Bismillahir Rahmanir Rahim.
الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم الفهم.
Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna binuri alfahmi. Ndugu Waislamu,
Ndugu Waislamu,
tulikumbushana na kuelekezana kuhusu swala
tulishana na kuelekezana kuhusu swala
ya jeneza au swala ya maiti wiki iliyopita, ingawa tulikuwa hatukumaliza, lakini tumeonelea tukumbushane swala
ya jeneza au swala ya maiti iliyopita, ingawa kumaliza, lakini tumeonelea tukumbushane swala
ya jua kukamatwa na mwezi au mwezi kukamatwa na jua.
ya jua kukamatwa na mwezi au mwezi kukamatwa na jua.
Kwa nini tuelekezane haya?
Kwa nini tuelekezane haya?
Ili Waislamu tupate kujua kwamba inapotokea tukio kama hili ni kipi tufanye, kwa sababu kuna mwaka
Ili Waislamu tupate kujua kwamba tukio kama hili ni kipi tufanye, kwa sababu kuna mwaka
jua lilikamatwa maeneo ya nchi yetu hii ya Tanzania, maeneo ya Mbeya,
jua lilikamatwa maeneo ya nchi yetu ya Mbeya,
na sisi Waislamu
na sisi Waislamu
tukaenda huko Mbeya na wengine, na mpaka watu wa Ulaya walikuja kusherekea na sisi kutuhamasisha tusherekee kukamatwa kwa jua.
tukaenda huko Mbeya na wengine, na mpaka watu wa Ulaya walikuja kusherekea na kuhamasisha kusherekea kukamatwa kwa jua.
Na Waislamu kwa uchache wetu ukifahamu dini yetu tukashiriki katika kusherekea kwamba jua limekamatwa, wakati sisi tunayo mafundisho kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ikitokea swala kama hili kipi kifanyike.
Na Waislamu kwa uchache wetu tukifahamu dini yetu tukashiriki katika kusherekea kwamba jua limekamatwa, wakati sisi tunayo mafundisho kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokea swala kama hili kipi kifanyike.
Sasa na kwa kuwa kwenye tarehe 2 huenda jambo hili likajitokeza,
Sasa na kwa kuwa tarehe 2 huenda jambo hili likajitokeza,
basi haya tutoeleza ndiyo tutayotakiwa kuyafanya endapo swala hili litajitokeza kwa upande wetu sisi kama Waislamu.
basi haya tutoeleza ndiyo kufanya endapo swala hili litajitokeza kwa upande wetu sisi kama Waislamu.
Sisi dini yetu ina kila kitu ya dini yetu kila kitu kimo, ni wewe tu kujitahidi kuvijua hivyo vitu ambavyo vimo katika dini yako.
Dini yetu na kila kitu ya dini yetu kila kitu kimo, ni wewe tu kujitahidi kuvijua hivyo vitu ambavyo vimo katika dini yako.
Wallahi.
Wallahi.
Haya, faslun wa salatul kusufi sunnatun, swala ya kukamatwa jua na mwezi ni swala ya sunna.
Faslun salatu sunnatun, swala kukamatwa jua na mwezi ni swala ya sunna.
Tunaposema sunna tuna maana ifuatayo.
Tunaposema sunna tuna maana ifuatayo:
Utapoitekeleza sunna hii unapata thawabu, na endapo hukuitekeleza unakoseshwa thawabu ambazo zingekufaa mbele ya safari yako.
utapoitekeleza sunna hii unapata thawabu, na endapo hukuitekeleza unakoseshwa thawabu ambazo zingekufaa mbele ya safari yako.
Na sisi sote tunahitaji thawabu ili zitufae mbele ya safari.
Na sisi sote tunahitaji thawabu ili tufae mbele ya safari.
Kwa hivyo usiende na tafsiri ya kusema sunna sio lazima tu kufanya.
Kwa hivyo usiende na tafsiri ya kusema sio lazima kufanya.
Hii ni tafsiri.
Hii ni tafsiri.
Ama katika ulazima wa kufanya na kuto kufanya, sunna yenyewe iko chini, kinachotakiwa ni kuifanya.
Ama katika ulazima kufanya na kutokufanya, sunna yenyewe iko chini, kinachotakiwa ni kuifanya, lakini endapo mtu kama hakufanya hatoadhibiwa kwa sababu hakufanya, ima atakosa thawabu ambazo zingemsaidia mbele ya safari, na hivyo ataadhibiwa kwa sababu amekosa thawabu ya mbele safari ya maisha yake.
Lakini endapo mtu kama hakufanya hatoadhibiwa kwa sababu hakufanya, ima atakosa thawabu ambazo zingemsaidia mbele ya safari na hivyo ataadhibiwa kwa sababu amekosa thawabu za kumsaidia mbele ya safari ya maisha yake. Kwa hiyo sala ya kukamatwa jua na mwezi, kuna sala maalum inaitwa salatul kusufi.
Kwa hiyo swala ya kukamatwa jua na mwezi, swala maalum inaitwa salatul kusufi,
Na sio sisi Waislamu tutoke tukaanze kusherekea sisi tuna dini bwana.
sio sisi Waislamu tutoke tuanze kusherehekea. Nini bwana?
Kuna sala jua limekamatwa na mwezi umekamatwa na
Kuna swala jua limekamatwa na mwezi umekamatwa na
tunaswali, tunatakiwa tuswali.
tunaswali, tunatakiwa tuswali vipi?
Vipi? Kwanza tunaanza kueleza hukumu ya swala hii.
Kwanza tunaanza kueleza hukumu ya swala hii.
Hukumu ya swala hii ni sunna, tena muakkadatun, sunna ambayo imekokotezwa na kusisitizwa na kutiliwa mkazo, kwa sababu ilipotokea Mtume aliswali.
Hukumu ya swala hii ni sunna, tena muakkadatun, sunna ambayo imekokotezwa na kusisitizwa na kutiliwa mkazo, kwa sababu ilipotokea Mtume aliswali.
Fa in fatat, ikitokea bado hamjaswali na jua limeachiwa ikakupita, lam tuqda, swala hii hailipwi, basi ishapita, ishapita tena, hakuna kusema kulipa kama swala ya faradhi.
Fa in fatat, ikitokea bado hamjaswali na jua limeachiwa ikakupita, lam tuqda, swala hii hailipwi, basi ishapita, ishapita tena, hakuna
Swala ya faradhi hata kama imepita miaka 50 huko nyuma ukuswali, unadaiwa ulipe.
Unadaiwa ulipe.
Wa yusalli li khusufi shamsi wa kusufi alqamari,
Wayusalli kusufi shamsi wa kusufi alqamari,
watasali Waislamu kwa ajili ya kukamatwa mwezi, kukamatwa jua na mwezi, yani li khusufi shams, kwa sababu ya jua limeukamata mwezi, wa kusufi alqamari, na sababu ya mwezi umekamatwa na jua.
watasali Waislamu kwa ajili ya kukamatwa mwezi, kukamatwa jua na mwezi, kwa sababu ya jua limekamata mwezi, kusufi alqamari, na sababu ya mwezi umekamatwa na jua.
Rakaataini atasali rakaa, tutasali, tunatakiwa tusali rakaa mbili.
Rakaataini atasali rakaa, tusali rakaa mbili, fi kulli rakaatin qiyamani, Kila rakaa mbili kuna visimamo, kila rakaa moja kuna visimamo rakaa ni moja visimamo.
Fi kulli rakaatin qiyamani, Katika kila rakaa mbili kuna visimamo kila rakaa moja kuna visimamo viwili. Rakaa ni moja, visimamo. Naelewana Waislamu?
Elewana Waislamu,
Yutilu alqiraata fihima, hapo kisomo kinatakiwa kio kirefu.
qiraata fihima, hapo kisomo kinatakiwa kio kirefu.
Hapa hakuna kuambizana tusomee Alam Nashrah.
Hapa hakuna kuambizana tusomee Alam Nashrah, hapa ni Sura al-Baqara mwanzo mwisho,
Hapa ni Surat al-Baqara mwanzo mwisho, inakung'utwa Surat al-Baqara rakaa moja mwanzo mpaka mwisho, juzuu tatu zote zinalala katika rakaa hii.
rakaa moja mwanzo mpaka mwisho, tatu zinalala katika rakaa hii.
Mnaelewa hizi habari Waislamu?
Habari Waislamu, lakini au tunazungumza peke yangu hapa.
Lakini au tunazungumza peke yangu hapa? Swala hii ina visimamo viwili kwenye rakaa,
Swala hii ina visimamo viwili kwenye rakaa,
ina rukuu mbili kwenye rakaa.
ina rukuu mbili kwenye rakaa.
Ni tofauti na swala hii ya dhuhuri au swala ya asubuhi.
Tofauti na swala hii ya dhuhuri au swala ya asubuhi.
Yutilu alqiraata fihima, atasoma kwa urefu kisomo chake
Yutilu alqiraata fihima, atasoma kwa urefu kisomo chake katika visimamo hivyo viwili, rukuani na rukuu zake ni mbili.
katika visimamo hivyo viwili. Wa rukuani, na rukuu zake ni mbili. Yutilu tasbiha fihima, hapo tasbihi za kwenye rukuu zitakuwa ndefu sana.
Yutilu fihima, hapo tasbihi za kwenye rukuu zitakuwa ndefu sana.
Sio kwenda kusherekea.
Sio kwenda kusherekea.
Uislamu, tizama, jua limekamatwa, Uislamu tayari ushatoa mafunzo kwamba kifanyike hiki.
Tizama, jua limekamatwa, Uislamu tayari ushatoa mafunzo kwamba kifanyike hiki.
Sasa kitokea Muislamu anakwenda kuungana na wasio Waislamu kusherekea jambo kama hili, huyu Muislamu jahili.
Sasa Muislamu anakwenda kuungana na wasio Waislamu kusherekea jambo kama hili, Muislamu jahili.
Na hao walimu watakwenda kujibu kwa nini yule alikuwa hajui.
Na hao walimu watakwenda kujibu kwa nini yule alikuwa hajui, lakini kama tumeweka darasa hawataki wenyewe kukaa chini wakasikiliza.
Lakini kama hivi tumeweka darasa, hawataki wenyewe kukaa chini wakasikiliza. Hatuna lawama.
Hatuna lawama,
Utakwenda kuyakuta huko mbele ya safari. Sisi hatuna lawama.
sisi hatuna lawama.
Kwa hivyo kuna visimamo katika kisimamo kimoja, visimamo viwili na rukuu mbili, na zote humo ni ndefu.
Kwa hivyo kuna visimamo katika kisimamo kimoja, visimamo viwili na rukuu mbili, na zote humo ni ndefu.
Kisha akisimama akienda yani sijui ni tutafanya zoezi lake namna uone picha yake inavyokuwa ili swala yenyewe, sawa eh?
Kisha akisimama akienda yani tutafanya zoezi lake namna uone picha yake inavyokuwa swala yenyewe, sawa Tusome kwanza hii kielimu, alafu tutafanya kivitendo.
Tusome kwanza hii kielimu, alafu tutafanya kivitendo. Wa yakhutubu ba'daha khutbatain, na hapo baada ya swala hiyo rakaa mbili zitahutubiwa hutuba mbili.
Wayakhtubu ba'daha khutbatain, na hapo baada ya swala hiyo rakaa mbili zitahutubiwa hutuba mbili.
Wa yusirru fi kusufi shams, ama ikiwa ndio jua limekamatwa, anatakiwa ile Qur'ani utasoma mle usome kwa siri kama tulivyosoma adhuhuri, lakini unasoma ndefu.
Wayusiru fi kusufi shams, ama ikiwa ndio jua limekamatwa, anatakiwa ile Qur'ani utasoma mle usome kwa siri kama tulivyosoma lakini unasoma ndefu.
Wayajharu fi khusufi alqamar, ama ikiwa ni mwezi ndio umekamatwa, atasoma kwa jahar, atasoma isikikanwe kisomo chake.
Wayajharu fi khusufi alqamar, ama ikiwa ni mwezi ndio umekamatwa, atasoma kwa jahar, atasoma isikikanwe kisomo chake.
Swala hii tumeeleza hapa ala madhhab al-Imam Shafi.
Swala hii tumeeleza hapa ala madhhab Imam Shafi, sijasikia anasema kaenda hivi kaenda hivi, sijasema.
Hujasikia anasema imamu huyu kaenda hivi kaenda hivi, sijasema. Sasa kwa madhhabu Shafi kama hivi ilivyoelezwa, sasa tunafanya kivitendo, alafu ndo tuingie kueleza madhhabu zingine.
Sasa kwa madhhabu Shafi kama hivi ilivyoelezwa, sasa tunafanya kivitendo, alafu kueleza madhhabu